Mama huyu atapata msaada. Na vitengo vya usalama vinaendeleza msako wa washukiwa wa wizi wa mifugo na mauaji ya raia katika eneo la bonde la Kerio. Licha ya juhudi ambazo zimekuwepo, bado visa vya mashambulizi haya vimeendelea kuripotiwa. Tukio la hivi punde likiwa kuuawa kwa watu watatu katika kaunti ya Elgeyo Marakwet na mamia ya ng'ombe kuibwa na wezi wa mifugo, kama anavyoripoti mwanahabari wetu Dalmas Sakali.
Shule yetu.
Licha ya ahadi ya serikali ya kukabili wizi wa mifugo na utovu wa usalama katika eneo la bonde la Kerio, visa hivyo vimeendelea kutokea katika kaunti mbalimbali katika eneo hilo. Mapema jumaa hili watu watatu waliuawa na wezi wa mifugo na zaidi ya ng'ombe 400 kuibwa kule Marakwet Mashariki katika kaunti ya Elgeyo Marakwet.
Sisi tunahangaika hapa, tunataka jeshi. Hii mambo ya kichaka ya River Kerio, polisi hawezi.
Gavana wa Elgeyo Marakwet Wesley Rotich alizuru eneo hili na kuomba serikali kuchukua hatua ya haraka kuleta suluhisho la kudumu katika eneo hili la Kerio.
Nataka niambie rais na niambie waziri Kindiki, leta ile nguvu yote ya serikali, hao watu wajue serikali iko na nguvu. Wakijua serikali iko na nguvu, watalia siku mbili, wawache hiyo kazi na sisi wote tuishi. Sisi tuko na uwezo ya kuishi na majirani wetu vizuri, lakini kama mtu anatumia bunduki anakuja kwako na analeta ng'ombe yake kwa lazima kilomita 10, ukiona mtoto mdogo unaua, ukiona mzee unaua, na huko kwetu, na ile ng'ombe unachunga ni ile ulibeba yote siku ile uliiba kutoka miaka ya 90.
Shambulizi la hivi majuzi linajiri baada ya ziara ya waziri wa usalama Kithure Kindiki ambapo alitoa ahadi kuwa serikali kupitia wizara yake imejitolea katika vita vyake dhidi ya wizi wa mifugo, japo wakazi bado hawana imani na ahadi hiyo. Rais William Ruto amekariri msimamo huo wa serikali mara si moja.
Askari wote na maofisa wa ulinzi wa usalama, bunduki ambayo umepewa ni bunduki halali ya taifa la Kenya, na hiyo bunduki haina sababu mbili, iko na sababu moja. Sababu ya hiyo bunduki ni kulinda raia asiuawe na majangili na watu waovu, na wewe mwenyewe ujilinde.
Mambo ya wizi ya ng'ombe tutaikomesha katika taifa letu la Kenya, na sio tafadhali, hiyo tutaikomesha kwa sababu tunataka watoto wetu wote waende shule wasome. Tunataka wananchi wetu washughulike na mambo ya mifugo yao na mambo ya kilimo na mambo ya uchumi.
Inakadiriwa kuwa zaidi ya watu 400 wameuawa na washukiwa wa wizi wa mifugo kwa muda wa miaka 5 sasa katika eneo la Kerio, huku watoto wakiachwa mayatima na kina mama wajane. Sakali Dalmas, KTN News.
Na gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki anaitaka serikali ya kitaifa kusambaza ruzuku ya